Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fathi Abedi. Bado tupo katika kitabu cha Posa za Maana. Nitarudia sehemu iliyopita kidogo. Mbona mmechelewa hivi? Siku nzima nimo ndani na wasubiria nyinyi. Sania, hata simu yako umeiacha. Salama huko mtokako? Bi Salma alikuwa ukumbini akiwasubiria huku akiwa na ufagio mkononi. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Siku hiyo mkuu wa usafi hakuwepo. Basi nyumba nzima ilikuwa nyang'a nyang'a, chembe za wali zimeenea kila pembe, makaratasi na viatu vimetawanyika. He, hii nyumba imekaa kama ilopiganwa vita. Wako wapi hao walochafua? Bi Sania alianza kulalama. Yeye uchafu ulikuwa haumpi raha hata kidogo, na akiona tu vitu vipo shaghalabaghala, basi kichwa chake kilikuwa hakifanyi kazi, kama mwenyewe alivyosema mara nyingi. Alishusha pumzi na kukaa kwenye kochi hapo ukumbini. Bi Salma alikuwa amemaliza kufagia na sasa alikuwa akizoa taka na kuziweka kwenye kibati cha taka. Kisha akakitoa nje ya mlango na yeye akamkabili Bi Sania. Muna kuingia tu, huyo alijiondokea na kwenda chumbani mwao na kujitupa kitandani na maguo yake, kwani yalikuwa madogo. Kiu imenishika kwanza, japo tulikuwa ndani ya MKF, ukitoka nje tu basi jua hilo. Bi Sania alivua mtandio wake na kubakia kichwa wazi, huku akifungua vifungo vya buibui lake. Mkoba wake wa mkononi kauweka juu ya sofa. Mkoba wa mkononi wa Bi Sania kila siku ulikuwa haukai chini, mwenyewe akidai kwamba ni nuksi kuuweka mkoba chini au kuutupatupa ovyo. Ukiutupa mkoba wako ovyo, basi hata vile vilivyomo ndani vinapoteza thamani yake. Hata kama kuna pesa, basi ile pesa inakosa baraka na utojua umeitumia vipi ama imekufaa vipi. Zuena, Zuena, Bi Salma aliita kwa sauti ya nguvu. Hebu mletee mamako chupa ya maji na glasi. Zuena alipewa maelekezo alipokuja, na punde akarudi na hayo maji. Bi Sania alimimina maji gilasi tele, akapiga bismilahi na kuanza kuyabugia. Ehe, imekuwaje huko? Naona hujanambia kitu. Bi Salma wasiwasi umemshika. Hakuwa na wasiwasi na mwanawe Muna na virusi vya VVU. Hofu yake ilikuwa kwa huyo mwingine. Vijana tena unawajua, na mtu ana mke mwingine, alifikiri. Harusi tushapanga na watu tushaalika, mahari tushakula, isije ikawapata shika hapa nguo kuchanika. Aa, hakuna ila kheri. Tumekwenda zahanati, wakapima kila kitu kikawa sawa. Kijana wa watu mcheshi, haringi na mzungumzaji. Tatizo lipo kwa huyu bibie. Aibu alonitia leo huko, nilitamani nimzabe vibao afanye alama vidole vitano, lakini nilimstahi Bwana Heri, na sikutaka tuonyeshe makucha yetu mbele yake kabla hata hatujaingia. Bi Sania alizungumza kwa mdomo na mikono, macho na nyusi akimsaidia. Toba ya Rabi, kafanyaje tena? Ah, watoto watatutoa roho hawa. Katoka hapa vyema kwa wema, anaenda kupima. Sasa kama alikuwa hataki, si angelisema tukajua tunamweka sawa vipi? Kwenda kutufanyia aibu huko vyereje? Bi Salma alilalama huku akikaa sawa kusubiria habari. Nakwambia sema wewe. Shoti jeuri na maringo utadhani mtoto wa mfalme. Hajibu salamu wala kalamu. Akiitwa haitikii. Sasa waliporudi huko ndani, Maanake waliingizwa wao tu ndani, sisi tukabaki nje. Basi alikuwa jeuri hasa. Bwana Heri alituomba twende kwake, ana shida kidogo. Basi mara naona amuuliza kwa hamaki na jeuri, "Wesi ulisema una haraka, hizo haraka zako zimekwenda wapi?" Mie na Semeni tukabaki tunatizamana tu, umetushuka. Bi Salma macho kayatoa akisikiliza yaliyojiri huku hamaki zikimpanda. Si tufike kwa Bwana Heri sasa, si mtoto wa kike atakaye kushuka kwenye gari. Bi Sania akaendelea, he, kisa yaani nyote mshuke, yeye abaki ndani ya gari. Bi Salma alidakia, ndiyo, eti nyie nendeni tumie mtanikuta humu humu. Bi Salma alisema kwa sauti ya kuigiza ya pozi, akiashiria pozi na maringo ya Muna. Ndiyo, eti nyie nendeni tu, mie mtanikuta humu humu. Bi Salma alisema kwa sauti ya kuigiza ya pozi, akiashiria pozi na maringo ya Muna. Tena ikawaje? Alibakia humo garini? Kwani ni gari ya babake? Iweje wadhani? Kwani na huyo mkwe wetu naye ni mdogo, hata ashindwe na kimavi hichi? Aliingia garini, akawasha gari na kupandisha vioo, akawa wawili tu. Mie nimesimama chini ya gari, sitaki ushahidi na mwana wa watu. Mara namwona bibia anafungua mlango na kutoka, huku akiufunga mlango wa gari kwa hasira mpaka mie nikatetemeka. Anataka kuivunja gari ya watu bure, kama babake ana pesa za kulipa. Sasa Bi Sania alinyanyuka na kuvua buibui lake, akalikunja na kuliweka juu ya kochi karibu na mkoba wake. He, makubwa! Bi Salma alijifanya kashangaa kisichoshangaliwa. Usifikiri amekwisha. Jeuri zake na dharau zake alizimalizia humo ndani. Kwanza kufika alijitupa kwenye kochi, hajatizama mtu wala kuuliza mtu. Nikabu ndiyo imeteremshwa mpaka hayo macho hayaonekani. Kakaa kama jini wa kuletwa. Tukapewa kinywaji, yeye kimya, akajifanya kalala usingizi wa pono. Basi mwana wa watu aende ndani arudi na zawadi. Mwenyewe kampa kwa heshima na bashasha zote. Basi kama alinyanyua mkono wake akapokea. Sikwambii kutoa asante. Wallahi nimeona vibaya. Maini yakinikata. Hapo ndipo nilipotaka nimtie adabu, lakini Mungu akanipa subira. Bi Salma na Bi Sania walitazamana huku kila mmoja akitingisha kichwa. Yaani huyu mtoto kabadilika kama siye. Hivi jeuri hizi kazitolea wapi? Utafikiri mtoto kajilea mwenyewe. Aibu anayotutia sijui huko mbele. Tena hiyo simu ilikuwaje? Aliichukua mwenyewe? Bi Salma aliuliza kwa shauku. Wala hakuichukua. Mtu wa watu ana adabu na heshima zake. Hiyo umo kwenye mkoba wangu, ngojea niitoe. Bi Sania akachakura mkobani mwake na kutoa kiboksi cha simu na kumpatia Bi Salma ambaye aliitizama vizuri. Ingawa na yeye hakuwa mtaalamu kwenye mambo hayo, alikuwa na uhakika kwamba simu hiyo ilikuwa ya thamani. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Mara akaingia Bwana Hamisi. Bi Sania haraka haraka alichukua mtandio wake na kujifunga. Leo nyota ya jaha imeonekana. Shemegi yangu ni mohumu humu ndani, leo ya tatu sijakutia machoni. Au tuna mwenzetu huko nje? Ah, hapana shemegi yangu. Napirika tu kidogo. Mwenzenu huyo atokee wapi? Mimi ndo nishafika hapa. So kwamba mmenidhibiti tu, lakini mmenifunga haswa. Bi Sania na Bwana Hamisi walitaniana. Mara macho ya Bwana Hamisi yakaangukia kiboksi alichokishika mkewe. Simu hiyo? Naona sasa mambo yenu mazuri. Imetoka wapi? Simu ghali sana hiyo, alisema huku akiikodolea macho. Ala, ghali eh? Inauzwa kiasi gani? Shauku ya Bi Salma iliendelea. Bwana Hamisi sasa alikwenda kukaa karibu na mke wake. Akachukua kiboksi cha simu na kukifungua. Ikiwa mpya hii zaidi ya milioni 3. Ndo iPhone hii. Ni simu ghali sana.
Bwana Hamisi aliitoa simu hiyo kwenye boksi na akawa anaikagua. Ndani ilikuwa na vifaa vyake kamili, ikiwemo chaja zile za kuweka masikioni na gamba za kubandikia juu ya simu ili isiharibike kwa mikwaruzo. Wasema kweli? Milioni 3? Mtu utoe milioni 3 nzima kwa simu? Bi Salma aliendelea kushangaa. Ndo bei zake. Kuna rafiki yangu mmoja alinunua, ishatumiwa na akalipa milioni 2. Inatoka wapi hii? Ya nani? Bwana Hamisi aliuliza. Ya mwanao Muna. Kapewa na kaikataa. Hata kumshukuru huyo aliyempa. Bi Salma aliendelea. Nani kampa? Na we unauliza nani kama hujui? Nani mwingine ampe Muna simu ya milioni 3? Kapewa na mchumba wake Bwana Heri. Bi Salma alisema kwa fahari kama akitaka kumsusuika mumewe. Si nilikwambia hizo ndo posa na huyo ndo mume. Bwana Hamisi kusikia tu jina la Bwana Heri, basi aliiweka simu chini akanyanyuka na kuondoka. Sasa alijua kwa nini Muna aliikataa hiyo simu. Huyo aliingia zake chumbani na kuacha mtu na ndugu yake hapo ukumbini wakiendelea na mazungumzo yao. Mbona ghafla na yeye kaondoka? Bi Sania aliuliza kwa mshangao. Ah, achana nao hawa, akili zao wazijua wenyewe. Wewe unamuona yuko sawa huyu? Sisi hapa tunapanga na kupangua, tunahangaika hili na lile. Wewe hata unamuona kushughulika na lolote? Humu ndani hakai. Yeye na hao wanawe chungu kimoja. Hiyo ndoa wadhani kama si kifua changu tungefikia hatua hii? Huyu achana naye. Mimi aliyenipata ni huyo Muna na jeuri zake. Ajifanya kama ni mtoto wa mfalme. Bi Salma alisema, kisha akaanza kuita kwa sauti ya juu ili huyo aliyekuwa akiitwa asikie huko aliko. Muna, Muna, we Muna, hebu njoo huku uje utupe habari. Kimya, hakuna aliyejibu. Unadhani anakusikia? Kaingia ndani na mlango kajifungia, ngoja nikamwite. Bi Sania alinyanyuka na kumfuata Muna chumbani. Baada ya muda alirudi na Muna yupo nyuma anafuatia. Mtandio na nikabu alikuwa ameshavivua, lakini bado alikuwa kavaa buibui lile lile alilokuwa katoka nalo. Macho yamemvimba mekundu. Naam, aliitikia wito wa mamake huku amesimama. Mamake alimtazama kwa jicho la kumchuja. Naam, naam, saa hivi. Hapo nilipokuwa nikikuita mwanzo ulikuwa husikii ama vipi? Sijakusikia mama, nilikuwa nimelala. Kazi yako kulala tu. Mtu mzima, kesho tunakupa mume. Uko kwa mume utaenda kulala tu. Hebu kaa kitako hapo, usinisimamie kama mumiani anayetaka kuninyonya damu. Muna alikaa kochi moja na mamake, lakini pembeni kabisa. Ile simu ya Bwana Heri ilikuwa pale pale juu ya kochi alipoiwacha Bwana Hamisi. Ehe, nasikia leo ulipewa hiyo simu kaikataa. Kisa cha kuikataa ni nini? Bi Salma alianza maswali. Yeye na Bi Sania wote walimtolea macho Muna kama wakitaka kummeza. Na huko leo nasikia ulikuwa hodari wa ujeuri. Umekuwa na maneno sasa. Tabia hizo umezitolea wapi? Au ndo unataka kututia aibu tuonekane hata kufunza wana hatujui? Muna kimya. Aliinamia chini huku akionyesha wazi kughadhibika. Mdomo ameuvuta, macho yamemuiva, akawa anachezea chezea vidole vyake vya mkono. Unajua thamani ya hii simu uliyoikataa? Kwanza hujui kama kupewa kitu kakataa ni vibaya? Si vibaya tu, ni dhambi. Kusikia neno dhambi, Muna alinyanyua uso kidogo na kumtizama mamake. Haya mapya sasa. Sijasikia kama kupewa kitu kakataa ni dhambi, alijisemea moyoni, lakini akaendelea tu kubaki kimya. Basi kwa taarifa yako, hii simu ni milioni 3. Unasikia? Milioni 3. Wewe unapewa kitu cha thamani hicho na mchumba wako unakikataa? Heshima gani hiyo? Si mchumba wangu na sitaki hiyo simu mimi, Alisema kwa sauti ndogo lakini ilisikiwa na mamake. Unasemaje? Si mchumba wako? Na leo mbona ulitoka kwenda kupima ukimwi? Ulikwenda kufanya nini? Hayo mie siyataki. Ninachotaka kujua ni kwa nini ulifanya jeuri ukaikataa simu ya thamani kama hii. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Mama, mie siitaki hiyo simu. Kwanza simu ninayo, ile simu yangu uloichukua. Bi Salma aliangua kicheko akacheka. Kile kisimu kibovu ulichotoka nacho ahueni ndo ishakuwa simu kuliko hii simu ya milioni 3. Kwanza ulikiokota wapi? Aliuliza Bi Salma kwa dharau. Sijakiokota, kanipa Muniri, na mie ndo simu ninayoitaka. Hiyo siitaki, mrejesheni mwenyewe. Mie siitaki na siitumii hata iwe ya milioni ngapi. Muna alikuwa ameamua sasa. Akili yake ilikuwa ishampa kwamba leo lazima ayamalize haya. E Mungu we, unamsikia? Anatoa jeuri sasa. Bi Sania aliyekuwa kimya muda wote huo alimwambia Bi Salma, na kuambia jeuri hizo hizo ndo alizokuwa nazo leo. Mzoea punda atapanda wapi farasi? Una hiari kisimu kile kibovu kuliko simu hii ya thamani? Muna sasa alianza kilio na kwenye kwikwi akasema, sitaki simu wala mwenye simu. Usitufanyie uchimvi hapa wa kujiliza. Mambo ya kuwa wamtaka ama humtaki tulikuwa tumeshayajadili zamani. Leo hapa tumekuuliza simu, watuletea habari ya kuwa humtaki. Humtaki, mlete basi huyo mwingine unayemtaka. Unaye? Muna alinyamaza kimya, lakini mamake aliendelea. Mwanamke hata asome vipi lazima aolewe. Wewe ushakuwa mtu mzima hapo. Kama humtaki huyu, mlete huyo unayemtaka. Unamtaka nani? Unaye mwingine unayemtaka? Bi Salma aliuliza kwa tashtiti. Alijua hapa atambana Muna na atakuwa hana la kusema. Ndiyo naye. Ghafla ilimtoka Muna. Bi Salma na Bi Sania wote kwa pamoja walisimama midomo wazi. Eti unasemaje? Bi Salma pumzi mbili mbili, mikono kiunoni, anauliza. Muna kimya. Sema tena ulivyosema sasa hivi. Muna aliendelea kubaki kimya. Sema kabla sijakuzaba vibao. Umesema unaye. Sote tumekusikia, au hujamsikia Sania? Nimemsikia vizuri. Kumbe anatuhangaisha siku zote hizi wakati mwenyewe anaye anayemtaka. Kujitia mambo ya kusoma na mengine. Atuambie huyo anayemtaka sasa. Bi Sania naye alichachamaa. Sema sasa huyo unayemtaka. Au kwa ahueni ndiko kuliko kuhashua eh? Maana naona toka urudi huko umekuwa mwingine. Si yule mwanangu ninayemjua. Sikufikiria hata siku moja yangefika haya. Bi Salma alisema. Labda pengine, Bi Sania alisema na kusita, huku akitafakari. Hiyo simu yake anayoisema iko wapi? Tuitazame hiyo simu, pengine tutamwona huyo anayetakiwa. Alitoa ushauri. Muna alishtuka aliposikia maneno hayo. Akakumbuka mazungumzo yake pamoja na Muniri kwenye simu, na alikuwa na uhakika Muniri ameshatuma ujumbe mwingine. Hamna kitu kwenye simu, alisema kwa sauti ya chini, huku akifikiria kwamba akisema hivyo ndio atajisalimisha. Kumbe alikuwa ndo anajipalilia makaa. Na kikiwemo utatwambia. Iko wapi hiyo simu? Bi Sania aliuliza tena. Subiri nikaichukue. Niliificha siku ile ile aliporudi. Alikuwa kaing'ang'ania, hata sijui akizungumza nini, lakini leo kajisalimisha mwenyewe. Wewe ni mtoto tu kwetu, huna la kutushinda. Kama wajifanya mjanja, basi yote hayo tulikuwa tumeshayapitia. Bi Salma aliendelea na mashushuzi huku akijizoazoa kwenda chumbani kwake, na haikuchukua muda alirudi na simu ya Muna pamoja na chaja. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Hebu tizama hii chaja, inafaa kwa hii simu?
Nilizima siku ile ile, sasa sijui kama ina chaji ama haina. Bi Sania alichukua simu na kuiwasha. Muna alijiunga na kifurushi cha wiki na alijiunga siku ile ile aliporudi, kwa hiyo bado kifurushi kilikuwemo. Simu kuwashwa tu, basi meseji zikaanza kuingia kama utitiri, na bahati mbaya kwa Muna alikuwa hajaifunga simu yake kwa loki. Bi Sania aliingia moja kwa moja kwenye kitufe kilichoandikwa WhatsApp, ambapo meseji nyingi ziliingia. Bi Salma alikuwa kakaa chini kutazama na yeye kilichomo. Yeye hakuweza kusoma karibu mpaka avae miwani, na miwani yake ilikuwa mbali. Kwa hiyo Bi Sania alikamata simu na kuanza kusoma. Kulikuwa na watu wachache tu kwenye WhatsApp ya Muna, na Bi Sania alifungua ujumbe kutoka kwa Samira. Pole sana Muna kwa yaliyokupata. Nimejaribu kupigia simu hupatikani. Huku Muniri hakamatiki. Mama ndo kamzuia asije huko. Alikuwa anataka kuja huko huko. Ungemuona, ungemwonea huruma, kachanganyikiwa kabisa maskini kakaangu. Muna, tafadhali usikubali kuolewa. Je, huo ndo utakuwa mwisho wa ndoto zako? Muniri ashasema yupo tayari kwa lolote lile na ashatangaza ndoa hapa. Bi Sania alimaliza kusoma meseji za Samira, mikono ikimtetemeka. Hapo Bi Salma na yeye moyo ukimpiga, kapigwa na butwaa, hajui asemeje. Kumbe ndo yalokuwepo ahueni. Ehe, huyo Muniri katangaza ndoa na nani? Mie bado hayajanitwanga. Hakuna meseji za huyo Muniri? Hebu tizama. Bi Salma sasa machale yalimcheza. Alijua lazima kuna kitu, na akawa kashaanza kuingia hofu. Zimo nyingi tu, subiri nifungue. Muna, mbona simu yako haipatikani? Pale tulipokuwa tunazungumza na ikakatika ghafla. Uko salama? Muna, nimekupigia simu sana tu sijakupata. Moyo wangu unaniuma. Kama ungejua maumivu nilionayo, basi ungeomba uwe na mbawa uruke. Imekuwaje huko? Tafadhali, ukizipata tu meseji zangu nijibu, ili moyo wangu upoe. Ni wewe tu unayeweza kunituliza moyo wangu. Muna, mbona hupatikani? Kuna nini huko? Mimi nilitaka kuja lakini mama kanikatalia kata kata. Muna, nakusihi usije kukubali ndoa wakati huu. Wewe si mtu wa kukatishwa masomo yako, mtu mwenye jitihada ya masomo na una malengo yako. Mimi nitakusaidia kutimiza malengo yako. Kama nilivyokuambia, nipo tayari kwa lolote. Muna, leo ya tatu hupatikani. Bora nikwambie ukweli Muna. Sikutaka kukwambia mwanzo kwa sababu sikuwa na nia ya kukuchanganya. Sikutaka uchanganye masomo na mapenzi, lakini ukweli mimi nakupenda. Nakupenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Nakupenda kiasi kisichozidi mbingu, na ni wewe peke yako ambaye ninayekupenda kiasi hicho. Nipo tayari kutoa maisha yangu kwa ajili yako. Na haya sitanii, niamini. Muna kusikia maneno hayo, aliangua kilio na kukimbilia chumbani. Bi Salma moyo ulimpiga, tumbo likamkoroga. Umeona Sania? Nimempeleka mwanangu vyema kwa wema kwa mamake mkubwa. Haya ndo malipo niliyoyapata. Watoto wadogo na mapenzi. Huyo Muniri ashakuwa muoaji sasa. Ana kazi hata hataki kumwoa Muna. Nakwambia moyo unaniuma. Je, ni vyema hivi dadangu mwenyewe alivyonifanyia? Bi Salma ilikuwa picha na dadake haziendi vizuri, kwani Bi Sauda alikuwa mtu wa sheria na misimamo, wakati Bi Sania na Bi Salma wote wawili walikuwa hawaivi naye chungu kimoja. Sasa yalizuka hayo. Hebu twende tukamdadisi huyu Muna, mambo haya yamekuwaje? Ni lini vile dada alisema anakuja? Bi Sania aliuliza. Leo meli ya jioni. Ataingia hapa magharibi. Hivi hana muda tena. Aje atuelezee hii habari. Labda mwenzetu haji harusini. Aje kuvunja harusi alete posa. Sasa wote walifika chumbani kwa Muna aliyekuwa kajilaza kifudifudi na huku sauti ndogo ndogo za kwiki zikiendelea. Ehe bibie, usijitie kujiliza hapo. Nyanyuka haraka kabla sijakuparua kwa ili fagio hapa. Tuelezee sasa, mapenzi umeanza lini? Msikilizaji, usikose kusikiliza Posa za Maana katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Fatia Abedi.